Unajua sometime katika maisha huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo, na hizo changamoto huwa zinatufanya tunapoteza vitu vingi na ambavyo hatukuhitaji kuvipoteza kwa sababu ya maisha. Na maisha huwa ndio yanachangia kufanya binadamu wengi sana kubadilisha kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kuwa nacho katika maisha, ndio kinafanya kuwabadilisha. Sasa kipindi fulani nasoma, nakumbuka nilikuwa na mshikaji wangu alikuwa anaitwa nani vile, alikuwa anaitwa George Esau. Yaani huyo mwanangu mmoja hivi alikuwa anakaa dawati la mwisho, yaani yeye ndo kama darasani, alafu alikuwa hamna anayemzingua. Na alafu kicheki huyo mwana, yani huyo jamaa ni mwanangu kinoma yani. Yaani mshikaji yoyote takiwa kama anatokea kunizingua mimi nikimwelekezea tu hakuna ananifuata. Sasa ikawa imetokea siku moja, ilikuwa mida kama ya saa 6 hivi, tumeruhusiwa tukale muda wa mapumziko, umeona. Tukawa tumeelekea, si unajua familia zetu ndio hivyo, kuna wakati mazingira fulani hatuna chochote kile. Sasa tukawa hatujapewa hata hela ya kwenda kula lanchi, muda wa lanchi ule kwenda kula nini, tulikuwa hatupewagi pesa sisi sometime. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo tulikuwa tunakutana navyo, tulikuwa naelekea kwenye michikichi ile, kwa majina maarufu sana ile michikichi ya mawese. Kulikuwa zile mbegu za mawese zile kulikuwa zikidondokaga, sasa sometimes zinakuwa zinakaa muda mrefu, kulikuwa kinapatikana kitu kama sisi kwa kule kwetu tunazitaga mbosa. Nadhani wale watu wengi sana wa Mbeya wanakuwa wanazijua kitu kama hicho. Kwa tulikuwa tunaingia kule, tunaweza tukatwanga ni mifuko, yani tukatwanga tukajaza mifuko huku na huku, na tukitoka hapo tunaingia kwenye mashamba ya watu tunachukua miogo nini. Sasa ikawa siku ile narudi wapi ile muda wa mapumziko, narudi shule. Sasa katika kurudi shule pale kwenye bomba ya shule sasa ndio hiyo wanafunzi wote wanaitegemea kunywa maji nini kila kitu. Sasa katika kuangalia angalia mfukoni, sijui nile nichukue tena nile mbosa, singakutana kuna mbosa ambayo sikuitwanga bana, nikikumbuka hilo swala nikakutana na ile mbosa bwana. Sasa nilipokutana na ile mbosa nikachukua jiwe nikaenda kwenye mita ile ambayo inaonyesha maji, ndio anasoma pale kwamba maji nimetumia kiasi fulani. Nikaichukua ile mbosa bana,